Naam, karibu sana katika channel yako pendwa ya Mikono Salama Online TV, na hii ni exclusive interview ambapo tumekuja mkoani Lindi kwa ajili ya kuzungumza na wakazi wa kijiji hiki cha Mnelo. Kuna swala zito la tembo wamejitokeza na kuleta taharuki miongoni mwa wananchi, na hali hii kama serikali inafahamu na namna gani wanaweza kuizuia. Na hapa niko na wananchi wa kijiji hiki cha mkoa wa Lindi, wilaya ya Nachingwea, wataelezea kwa undani ni kwa hali gani au kwa jinsi gani tembo wameleta madhara. Habari yako?
Nzuri za leo.
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa Luciana Damian Lilungulu.
Ndio. Sasa Luciana Damian Lilungulu, kuna tembo wamejitokeza katika kijiji chenu.
Ndio, wamejitokeza, wanaharibu mazao, wanaua watu, wanakuja mpaka majumbani.
Ndio. Na tembo wapo wangapi?
Tembo hawana hesabu, wako makundi kwa makundi.
Du!
Wako kijiji cha Nditi, wengine wako Mwandila, wengine wapo Mnelo wanapotoa maafa siku hizi.
Na wewe kama mkazi wa hivyo vijiji ulivyotutajia, kwa namna gani tembo wameleta maafa makubwa kwenye mashamba yao?
Kwanza wanavuna mtama wanakula, wanang'oa minazi, mikorosho wanakatakata, mbaazi tunazotegemeza tuwe kama biashara ya kupata chakula wanazikatakata tu.
Na nyie ndo mmewaingilia kwenye makazi yao au wao ndo wamewaingilia nyie kwenye makazi yenu?
Wao wameingia kwenye makazi yetu na hawana mpaka.
Na serikali ya kijiji inakalia kimya hilo swala?
Serikali ya kijiji waliwaita maliasili, lakini tunaona waondoke sasa, sijui wanakuja kufanya nini maliasili.
Kuna idadi yote ya vifo vimetokea kutokana na tembo hao?
Kuna mmoja amefariki kijiji cha Namanja. Alafu huyu kijana aliyetaka kuuawa juzi ametupa baskeli wakabonda, wakaikanyaga kanyaga, ipo ofisini kama ushahidi wa kijiji.
Naam, tutakurudia mama. Habari yako?
Mzuri, sijui wewe.
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa Upendo Albert Lilungulu.
Mama kaelezea hapa, na unaweza ukagusia kidogo kuhusiana na swala la tembo.
Ni kweli tembo wameharibu sana, yani hususan mazao kama vile mtama, mahindi, miogo, wameng'oa sana. Kwa kweli tuna hali ngumu sana. Yani mwaka huu njaa iliyopo hapa kijijini Mnelo hatujawahi kuipata hata kwa mwaka tangu mimi nizaliwe.
Shivanga.
Shivanga kweli, shivanga sana kunelo sana.
Na sasa hawa tembo serikali haijajaribu kuwazuia kuingia kwenye maeneo yenu?
Yani hawa nani askari wakija pale wanachofanya wanachukua bunduki zao wanapiga piga, wasema wanawasogeza mbele, lakini sasa wanatoka tu na wale wanarudi tena wanakuja kuleta uharibifu.
Na hizo bunduki wanazopiga juu haizuii hali ya taharuki miongoni mwa wanakijiji? Maana kwa nchi yetu hatujazoea kusikia milio ya bunduki.
Amna, wanaanza kwanza kutoa taarifa, maana hawapigi ghafla. Kwa hiyo watu wakitoa taarifa waga hatuna taharuki, afu hatuogopi vile vile, kwa sababu wanasema haidhuru, ni mabomu tu ya kawaida tu kwa ajili ya kuwasogeza hawa waende mbele.
Na madhara mangapi wewe umeyashuhudia kwa macho yako kutokana na hawa tembo?
Madhara niliyoshuhudia ndio haya ya kusema kwamba wameharibu mahindi, mtama na hiyo miogo, ndio ambayo madhara niliyoshuhudia mimi.
Unadhani nini kifanyike kwa serikali?
Yaani mimi ninachoomba serikali kama serikali, basi wawe na mpango wa kuwatoa kuwapeleka sehemu zao ambazo walikuwa wanaishi wale kwenye Serengeti zao hizo, wawapeleke huko, kwa sababu wakiwaleta pale, wakiwaacha pale watatuathiri sana, maana chakula watamaliza, itaenda hata watatuua hata sisi pia. Hususan kama hivyo na Manja amekufa kijana mmoja, na kuna kijiji cha Kimawe kuna kijana mmoja akitaka kufa anaitwa Pauli Zogo, yeye pia akitaka kufa, lakini hata kama hivyo baskeli yake imeharibiwa sana, wameponda ponda sana, wameiweka kwenye ofisi ya mtendaji kata kwa ajili ya ushahidi. Hata kama wewe leo hapo ukienda utaikuta tu ilivyo.
Poleni sana, poleni sana. Sasa mama, na wewe wito wako kwa serikali?
Tunaomba kama kuna kuwazuia wanyama wawajengee hata mipaka ya kukaa. Tunapata shida na tunapata shida sana, na tunaomba Viongozi mtusaidie kwa swala hili.
Na jitihada gani za haraka zimechukuliwa baada ya mazao yenu kuharibiwa? Wamewaletea labda chakula kwa ajili ya kuwakizi?
Hamna chakula. Sijui kama watafarijiwa wale walioharibiwa zaidi. Sijui, hatujawahi kuona wala kutokea kwa vijiji hivi. Wamefika toka mwaka jana mwezi wa 10 Nditi.
Na kutokana na hali hiyo, na mmeamua kugomea zoezi la sensa.
Hilo siwezi kulijua.
Ila wakazi wengine ndio wamegomea.
Wengine pengine hilo siwezi kutambua. Lakini sijalisikia kusema kuna wengine wanagoma, ila wengine kuna kijiji fulani cha nani walikataa kwenye mkutano. Wakasema tuje tufanye nini kwenye mkutano wakati wadudu wanatuasili.
Du, hatari. Na wanafunzi mashuleni hawaendi.
Mwandila walikaa wao wanyama kwa muda wa siku 2 shuleni hapo, wanafunzi wakawa hawaendi mpaka walivyotoka.
Du, hatari. Na sasa mkuu wa wilaya pia amekuja kuzungumza na nyie,
Mkuu wa wilaya tunaona tu anakuja anaongea na viongozi, hatujui wanaongea nini.
hawafikii wananchi moja kwa moja, kilio chenu kumfikishia.
Sijui vijiji vya mbele, lakini sisi Mnero hajafika.
Hali sasa imekuwa ni changamoto. Na naitwa Temperature Tatino, umewasikia wenyewe wanakijiji wa kijiji gani?
Mnero Mgongo.
Mnelongongo, wakizungumzia hali halisi iliyopo kwa sasa ndani ya kijiji chao kuhusiana na hawa tembo ambao wametoka huko mbugani wameingia kwenye makazi ya watu ili kusudi waje kufanya kutafuta chakula, lakini chakula chao kimekuwa athari kubwa sana kwa wananchi wa kijiji cha Ngongo na vijiji vingine vya karibu ya Mnelo na Nachingwea kwa ujumla. Hali hii serikali tunaomba tusifumbie macho. Sisi lengo letu ni kuwaletea taarifa. Nyie kama serikali ndio wenye mamlaka ya kuwatoa hao tembo na kuwapeleka mahali ambapo panastahili. Naitwa Temperature Tatino, asante sana kwa kutazama kipindi chako pendwa, na siku nyingine tutamhoji tena mkuu wa wilaya pamoja na mwenyekiti wa kijiji ili tujue pia upande wa pili wao kama serikali wanachukua hatua gani kwa wananchi na kwa tembo kwa ujumla. Asante sana.